Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.
Na ndugu msikilizaji, na ni matumaini yangu ya kwamba uweri wa afya, ujambo. Naamini kwamba siku ya leo nilitamani niweze kushare nawe kupitia channel yako pendwa ya Upendo TV, na tunapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, na naamini kwamba kuna kile ambacho ulikuwa kikisubiri hapa Marekani kilichofanyika. Hapa kulikuwa na mdahalo ambao ulifanyika hapa Marekani mnamo mwezi wa 9 huu ambapo tulimo tariki 10 ya mwaka wa 2024, na mdahalo huo ulifanyika Pennsylvania. Kwa hiyo ilikuwa mida ya saa 3 za usiku na nusu ndipo mdahalo ulipokwenda kuanza, na mdahalo huo ulikuwa na masharti ambayo watu walikwenda kupangiwa. Wale wagombea wawili kabla tu hawajaanza kuongea walikwenda kuambiwa kwamba mic sitakwenda kufungwa kwa yule ambaye ataongea kabla hajaruhusiwa. Ina maana atakuwa ameongea ni peku, kwa sababu mic itakwenda kufungwa, hivyo basi atakwenda kusikika. Lakini pia kila mmoja amepewa dakika 2 kwa kuongea, asizidishe 2 kwa kuongea, ndugu msikilizaji. Kwa hiyo hayo hapo ni masharti ambayo yalikwenda kuwekwa kwenye mdahalo huo. Lakini pia wale wa audience ambapo ni wasikilizaji, wao hawatakwenda kusikika sauti zao. Ina maana wao watakuwa ni kusikia tu, lakini hawatasikika wao wakiwa wanaongea kule, kwa sababu pia kuna watu ambao wanakuwa tayari kuwatizama hapo, ndugu msikilizaji. Vile vile mdahalo ulienda tu vizuri na kulikuwa na wahojiwa wawili na wanaohoji ni wawili, ina maana mwanamke na mwanaume, mwanamke na mwanaume kama wanavyokwenda kuwaona. Na hivyo basi mdahalo huo ulikuwa ni mdahalo ambao ulichukua lisali moja na dakika 30. Ina maana jumla ni dakika 90, ndugu msikilizaji. Hivyo basi dakika 45 kupumzika, dakika 45 kwa kwenda kumalizia. Lakini sisi tutakwenda tu kukuambia, tutakwenda kugusia yale ambayo yaliyokwenda kuongelewa. Kwa hiyo walikwenda kama ifuatavyo. Kwanza ijulikane kwamba wagombea ni wawili. Mgombea wa kwanza anaitwa Kamala Harris na ambapo ni makamu wa rais, na mgombea wa pili ni Donald Trump ambapo aliyekuwa rais wa 45 hapa Marekani, ndugu msikilizaji. Na ikumbukwe ya kwamba Donald Trump ni rais ambaye aishapitia midahalo miwili, maana alikwenda pia kufanya mdahalo na Hillary Clinton, lakini vile vile alikwenda kufanya mdahalo na Joe Biden. Kwa hiyo yeye ashakuwa mbobezi kwenye hali ya midahalo, lakini Kamala Harris yeye hajafanya midahalo yoyote, maana huyo hapo ndo wake wa kwanza. Hivyo kwelikweli mambo yalikwenda tu vizuri, walianza vizuri, lakini pia unajua wakati mwingine Donald Trump unajua namna gani alivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu yale manyanga manyanga yako sagi. Na hivyo basi ndugu msikilizaji, walikwenda kugusia kwa ajili ya uchumi wa Marekani kuwa umeshuka na utakuwaje, lakini vile vile walikwenda kugusia kwa ajili ya vita ya Ukraine na Russia, lakini vile vile walikwenda kugusia vita ya Israel na Palestine, Waligusia pia hayo hapo, na vile vile walikwenda pia kugusia kwa ajili ya namna gani watu wanavyokuwa wakitoa mimba hapa Marekani, na waligusia vile vile pia kwa ajili ya wale wahamiaji haramu ambao wanaingia hapa Marekani, yamkini kutoka Mexico, kutoka nchi mbalimbali hasa za Waarabu na kadhalika. Walikwenda kugusia gusia hayo hapo, ndugu msikilizaji. Kwa hiyo hizo hapo ni pointi ambazo walikwenda kugusia gusia na baadhi na baadhi, maana kuna kugusia gusia kidogo tu ili nikupe hata update na wewe naye pia upate kujua kile ambacho kilichokwenda kuongeleka kwenye mdahalo huo, ndugu msikilizaji wa Upendo TV. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili yako ili tuendelee kujuzana 1 2 3, na wewe pia upate hata picha kidogo kwa ajili ya mdahalo ambao uliofanyika hapa. Na ikumbukwe ya kwamba mnamo mwezi wa 11 tariki 5 ndipo kutakuwa na uchaguzi hapa Marekani. Kwa hiyo ni wewe tu kujua hizo tarehe, na ndipo ambapo uchaguzi utakapokuwa tayari kufanyika hapa Marekani. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, naamini kwamba Donald Trump alikwenda kumshutumu Kamala Harris kwa ajili ya kwamba uchumi umedorora kipindi yeye alipokuwa kwenye kiti cha urais, uchumi haukukua hivi ulivyo, uchumi umedorora. Nina maana yeye na rais ambaye anayetawala pa Marekani wamekwenda kudororesha uchumi. Hivyo basi, kwa hiyo rais wa 45 ambapo ni Donald Trump alikwenda kabisa kuwashutumu na kusema kwamba kuacha uchumi namna hivi, maana kazi zimekuwa dorora, lakini vile vile watu wanakosa makazi na vile vile gharama zimekuwa juu zaidi. Ikawa ni hivyo. Lakini pia Kamala Harris naye pia akawa tayari kujitetea, akasema kwamba naamini kwamba uchumi tuko sawa kwa sababu sasa hivi watu wana makazi, lakini kipindi chako wewe ndo uchumi ulikuwa uko vizuri, maana tukiangalia kazi zilizomo kwa sasa ni nzuri zaidi kulikoni kipindi chako. Kwa hiyo alikwenda kabisa kushuana shuana hivi, ni msikilizaji wa Upendo TV. Kwa hiyo nakupa update hizo pia uendelee kujijua, kwa sababu usiwe tu bila kujua, pia hayo yatakusaidia. Lakini vile vile Kamala Harris alikwenda kumshutumu Trump kwamba Trump ni mtu ambaye haeleweki, yuko mbele yuko nyuma kwa ajili ya sera zake, sera zake sio nzuri, na sasa hivi ni mtu ambaye anafukuza fukuza watu ovyo kwenye uongozi, anafukuza majenero, lakini vile vile watu hawampendi. Kwa hiyo akawa anamkashifu hivyo kwa kumwambia waziwazi, ndugu msikilizaji. Na ilifikia pia kipindi Trump naye akawa tayari kumwambia Kamala Harris, kamwambia ya kwamba mimi nashangaa sana kulingana na hii vita ya Ukraine na Russia. Ingekuwa mimi nishakuwa kwenye uongozi, najua kwamba ningelikuwa tayari kumaliza hii vita, maana hii vita kama inaendelea, nyinyi ndiyo ambaye mnao support, wewe Biden na Kamala Harris, nyinyi ndio ambao mnao support hii vita kuendelea. Kwa hiyo hii vita inaendelea ni kwa ajili ya nyinyi, na mimi ningelikuwepo, najua kwamba ningelikuwa tayari kumaliza hii vita, maana najua mimi na Putin ni marafiki. Kwa hiyo ningekuwa tayari kumaliza, na ni jambo tu nyepesi sana. Kwa hiyo mmetumia fedha nyingi sana kuweza kumpa rais wa Ukraine ambapo ni Zelensky, ni mabilioni ya pesa ambayo mmekwenda kuyatoa, na hatuoni chochote ambacho mnachokionyesha Kwa hiyo mnakwenda kutumia tu fedha ovyo, na ndio maana pia tunaona hata uchumi unakuwa tayari kushuka. Kwa hiyo walikwenda kukashifiana, ndugu msikilizaji, inakuwa ni hivyo. Lakini pia ilifikia kipindi Kamala Harris naye akawa tayari kumwambia, kwa sababu kama nimejaribu kwenda mbio zaidi, na maana kwamba kuna kipindi pia Trump alikwenda kumwambia Kamala Harris ya kwamba mimi na Putin ni marafiki na hii vita mimi ningelikuwa tayari kuimaliza, kwa sababu Putin namjua namna gani alivyo. Putin ni rafiki yangu, nimeanza uongozi, tulikuwa naye vizuri na utawala ulikuwa vizuri zaidi, lakini nyinyi mlivyokwenda kushika uongozi, tunaona watu mabilioni ya watu, mamilioni ya watu wanakufa, mnatuma fedha ovyo na fedha hazifanyi kazi yoyote. Kwa hiyo Trump alikuwa tayari kumkashifu Kamala Harris. Inakuwa ni hivyo. Lakini pia Kamala Harris naye pia akawa tayari kujitetea, akasema ya kwamba kama sisi tunataka Ukraine iweze kuwa huru na ijitegemee, na ingekuwa kwamba hatukusaidia Ukraine isingelikuwa pale ilipo, maana sasa hivi pia hata NATO inakuwa tayari kutuunga mkono, na sisi tuko tayari kuunga Ukraine mkono. Hatutakubali Ukraine iweze kuwa tegemezi. Ukraine ijitegemee yenyewe, sio Ukraine ichukuliwe na Russia, bali Ukraine ijitegemee yenyewe, ndugu msikilizaji. Kwa hiyo Kamala Harris yeye alikwenda kusema ya kwamba anasapoti Ukraine, anasapoti na wataendelea kusapoti. Inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo nakupa update mbalimbali, uendelee kujitekea maarifa haya kutoka kwa hao wawili ambao au marais wanaogombea wawili, yale ambao waliokwenda kuyaongea. Lakini vile vile ilifika kipindi Kamala Harris akawa tayari kumshutumu Trump, kamwambia kwamba wewe hupashi kuwa rais kwa sababu tunaona unafukuza watu ovyo ovyo. Tunaona watu kabisa ambao waliokuwa mgongoni mwako uliwafukuza, yamkini majenero uliwafukuza, na watu tena wakupendi, watu tena wakupendi. Tunahitaji mabadiliko, sio tena kurudi nyuma, tunahitaji kusonga mbele. Kwa hiyo akiwa anamshutumu Trump kumwambia hivyo, ndugu msikilizaji wa Upendo TV. Na vile vile ilifikia kipindi wakaweza kuulizwa swali, wakamuuliza Trump swali ya kwamba wewe ulisema ya kwamba utakuwa tayari kusafirisha watu wale wahamiaji haramu, kuwasafirisha kuwapeleka makwao, na ikumbukwe ya kwamba weko zaidi ya milioni 2, ni zaidi ya milioni 2, kwa hiyo ni watu wengi. Sasa hao watu utawasafirisheje? Kwa hiyo Trump alikwenda kusema ya kwamba mimi safirisha kwa kuweza kudili na polisi, kwa hiyo wao ndo ambao watakao kwenda kunipatia idadi ya namna gani watu walivyo, kwa sababu ni wale ambao pia wanakuwa na makosa makosa, kwa sababu wale ambao wana makosa mimi nitakuwa tayari kuwarudisha makwao. Trump akawa amesema hivyo kwa sababu tunaona mipaka yetu imefunguliwa hovyo, na tunaona rais ambaye yuko sasa, ambaye ni Biden yupo sasa, afungi mipaka, watu kutoka nje wanaingia hovyo, na hivyo basi mimi kama ningelikuwa rais singelikubali hilo hapo liweze kabisa kupitika. Na hata hivyo mimi ninasema ya kwamba nikiwa rais nitafunga mipaka, lakini vile vile nitakwenda kurudisha wale wote ambao wanafanya makosa, nitawarudisha makwao.
Na nitadili hasa na polisi kwa sababu wao ndo ambao watakwenda kunipatia zile kosa kosa ambazo alikuwa tayari kuzifanya, ndugu msikilizaji. Kwa hiyo ikawa ni hivyo. Na lakini vile vile Trump alikuwa akimwongelea sana Biden. Sasa akasema kwamba Biden ndiye ambaye anayesababisha uchumi kushuka, Biden ndiye ambaye anayefanya sisi kutokusonga mbele. Tunataka kuweka Marekani kuwa vizuri tena. Marekani ni nchi ambayo iko superpower, ina nguvu, lakini Biden anakuwa pale kuweza kushusha hii nchi. Kwanza hafai kuwa rais, hafai kabisa kuwa rais. Rais ambaye hafukuzi watu, rais ambaye haongei. Kwa hiyo akawa anamshutumu kabisa, kumshutumu mwenzie. Lakini ilifikia kipindi Kamala Harris akawa tayari kuweza kumjibu Trump, akamwambia ya kwamba bana, wewe uongei na Biden, wewe unashindana nami, ushindani na Biden. Kwa hiyo tuongelee tukiwa sisi, usiongelee yale. Akawa tayari kumpa makavu, ndugu msikilizaji. Kwa hiyo inaendelea hivyo, na alikuwa akiongea Trump mambo mengine ambayo yalikuwa na mkashifu Biden. Kwa hiyo sio hali nzuri, lakini ikawa ndivyo ilivyo. Na ikafika kipindi sasa wakaweza kuulizwa tena kwa ajili ya uchumi Marekani umedorora, na uchumi huo kama umedorora, mtafanyaje ili uchumi uwepo? Vile vile walikwenda kuambiwa kwa ajili ya, kwa hiyo Kamala Harris alikwenda kuuliziwa, akasema, kaambiwa kwamba wewe utafanyaje kwa raia wako, raia wako utawafanyia nini? Kamala Harris akawa amesema ya kwamba mimi nikiwa rais, raia wangu kwanza naona kuna wale watoto ambao wanazaliwa lazima niwe nawapa $600 kwa mwezi, wao wanapata fedha kwa sababu Marekani ni nchi tajiri. Kwa hiyo ni lazima niwe natoa fedha kwa ajili yao au watoto ili fedha ziweze kuwasaidia. Hivyo nitakuwa nikifanya hivyo. Lakini pia watoto kuwapa pia hata na vile vitendea kazi yamkini hata na wale ambao wanazaliwa wakiwa watoto wachanga watakuwa pia na viti vyao. Kwa hiyo akawa anasema kitu kama na hicho hapo kwa ajili ya kusapoti, ndugu msikilizaji. Lakini pia akasema ya kwamba uchumi nao pia utakuwa vizuri, maana kampuni itakwenda kuzidisha makampuni na watu watakuwa na makazi vizuri. Ikawa ni hivyo, akawa amejitetea hivyo. Lakini pia ilifikia kipindi wakaweza kumuuliza Kamala Harris kwa ajili ya utoaji mimba kwamba sasa hivi watu wanakuwa wanatoa mimba, wewe una support hilo? Sema kwamba mimi na support hilo, na support mwanamke aweze kujitegemea, kwa sababu si vyema mwanamke aweze kosa kabisa kuwa huru, mwanamke awe huru. Kwa hiyo takuwa tayari kukubali kuweza mwanamke awe tayari kutoa mimba. Akawa, lakini Trump yeye alikataa hicho hapo. Trump hakubaliana na hilo. Akasema kwamba kuna baadhi ya state wanafanya lakini zingine hawafanyi. Ikawa ni hivyo, akatoa mfano wa state moja, sijui state ya Arizona, akasema hilo hapo kwamba kule kulikuwa na kesi mojawapo, ndugu msikilizaji. Lakini vile vile Trump akawa tayari kushutumu, akasema kwamba Hawa wahamiaji ambao wanakuja kuja huku, hasa hawa wa Mexico, wanakuwa tayari kuwa wanakula kula nyama za watu. Kwa hiyo kwa wanasema sema hilo hapo na kula kula nyama za watu. Kwa hiyo hatuwapendi hawa wahamiaji sisi. Hawa wahamiaji wanakuwa na makesi mbalimbali, wanakuwa tayari kufanya majali ovyo. Kwa hiyo wanaharibisha nchi yetu. Nchi yetu haikuwa hivi. Nchi yetu ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa na maadili. Nchi yetu ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa na usawa. Lakini sasa hivi hakuna usawa. Sasa hivi nchi inaenda haiendi vizuri, na wanasababisha yote haya ni rais aliye madarakani. Maana rais aliye madarakani haongei lolote, yuko kimya kabisa. Kwa hiyo sivyo ilivyo kabisa, mambo hayako vizuri. Kwa hiyo ningeliomba kabisa huyu rais hapaswi kuwa rais. Kwa hiyo alikuwa akisema hivyo, na kama nilivyokujuza hapo awali ya kwamba pia Kamala Harris hakukubali mwenziwe aweze kusema sema. Ilifika kipindi akamwambia kwamba huwezi uongei na Biden bali unaongea na mimi. Tushuane sisi kwa sisi, sio ushuane na yule yule hayuko tena kwenye kinyang'anyiro hichi cha ugombea urais. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, hayo hapo ni machache ambayo yalikwenda kuongelewa, na naamini kwamba utakuwa tayari kupewa update mbalimbali pale ambapo zinakuwa tayari kutolewa, ili uweze kujua 1 2 3 kwa ajili ya mdahalo ambao ukiwa tayari kufanyika hapa Marekani. Nawe pia uweze hata kujua hata kidogo, angalau msikilizaji wetu ujue, uchukue tena kapicha hata kadogo kwa ajili ya mdahalo ambao unaofanyika hapa Marekani. Kila mdahalo pia tutakuwa tayari kukujuza angalau uweze kujua pale tunapokuwa tayari kupata nafasi. Na kama nilivyokujuza, ikumbukwe ya kwamba ifikapo mwezi wa 11 tarehe 5 ndipo kutakuwa na uchaguzi wa urais. Na ndugu msikilizaji, kwa kudadisi dadisi, maana baada ya mdahalo unajua Marekani kunakuwa na chumba cha kuikaa chini kwa ajili ya kudadisi na kuona yupi mshindi. Ilikwenda kuonekana kwamba rais wa 46 ambapo Donald Trump alikwenda kushindwa kabisa kwa sababu kuna kipindi pia hata alikuwa akianza kujibu maswali na wakati hawajamuuliza yeye anajibu maswali, anakuwa anaongea maswali mojawapo na hawajamuuliza, lakini vile vile alikuwa anapoteza muda kidogo kwa sababu wale watangazaji walikuwa kama wakishuana shuana hivi, mtangazaji anaongea yeye naye anaongea, ikawa ni hivyo. Lakini pia kuja kuona kwamba reason ambazo alikuwa akiziongea Trump zilikuwa hazikizi kivile. Kwa hiyo hapo ni wajibu wa wale ambao walikwenda kabisa kudadisi dadisi huyu mjadala, waliona kwamba Kamala Harris alikwenda kushinda huyu mdahalo. Ndugu msikilizaji wa Upendo TV, kwa hiyo ni jambo tu la kusubiria, maana unaweza ukashinda lakini pia ukashindwa mbeleni. Tukikumbuka kwamba kipindi cha ile Hillary Clinton pamoja na Donald Trump walipokwenda kufanya mdahalo, tunaona kwamba yule mwanamke ilikuwa mwaka 2016, yule mwanamke alikwenda kabisa kumshinda, Trump, lakini Trump alikwenda kupata urais. Kwa hiyo ni jambo tu la kuangalia, ni jambo la kupana muda, tusubiri, tusubiri, tusubiri. Hivyo ndivyo ilivyo ndugu msikilizaji. Na kuna kitu ambacho nimekwenda kukumbuka pia kwa ajili ya vita ya Israel na Palestine. Pia walikwenda kugusia hiyo.
Wakasema kwamba pia hiyo vita iweze kumalizika. Trump akasema kwamba mimi nashangaa vita hii inaendelea endelea, kwa nini hivi? Sio vizuri hiyo vita kuendelea, ndugu msikilizaji. Kwa hiyo acha niseme asante sana kwako wewe ambaye uliendelea kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho na kutenga muda wako kwa ajili ya kunifuatilia ili uweze kupata update hizi 1 2 3 kwa ajili ya mdahalo ambao uliopitika hapa Marekani. Naamini kwamba umekaa mkao mzuri na umesikiliza kile ambacho tumekwenda kukuongelea, uweze kuchukua hata picha 1 2 3 kwa ajili ya hichi ambacho kilikwenda kuongeleka, ambapo ilikuwa ni tariki 10 ya mwezi wa 9 mwaka wa 2024. Ndugu msikilizaji wa Upendo TV, tunapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Hawaii, lakini pia City Akron, na tumekuletea ili kwamba uweze kujua na umejua hata angalau umekuwa na picha mojawapo kwa ajili ya mdahalo huo wa hapa Marekani, ambapo uliokuwa kati ya aliyekuwa rais 46 wa Marekani na Kamala Harris. Basi acha niseme asante na Mungu akubariki. Bye bye.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.